Hello wapenzi watazamaji, habarini ya wakati. Kwa majina yangu naitwa Japhet Meshack Majadara. Napenda kuwakaribisha katika chaneli yangu ya Kilimo Bora na Ushauri. Leo ni siku ambayo tutakwenda kujifunza namna ya uwekaji wa mbolea kwenye mahindi. Niombe kwamba niwakaribishe sana, karibuni shambani tukaone namna ya uwekaji wa mbolea. Asanteni sana. Halo, habarini ya wakati. Kama nilivyokwisha kusema pale awali, leo ni siku ambayo tunakwenda kujifunza namna ya uwekaji wa mbolea katika mmea au katika mahindi. Wakulima wengi hatufahamu kwamba mmea au kama mahindi yanahitaji mbolea za aina gani na kwa wakati gani. Mmea wa mahindi una sehemu tatu. Una sehemu ya kwanza ya mizizi, sehemu ya pili ni shina na sehemu ya tatu ni wakati wa matunda. Mahindi yanapokuwa na sehemu tatu na kila sehemu yanahitaji yapate lishe sahihi. Kwenye mizizi tunahitaji kutumia mbolea ya DAP. Kwa maana kwamba tunapotengeneza mbolea ya DAP kwenye mizizi, tunatengeneza kuwa na mizizi mingi kwenye mmea ili kwamba ukafanya vizuri kazi kwenye shina. Na pia kwenye shina, ili ufanye vizuri kwenye shina lazima tutumie mbolea aina ya urea. Ukiweka urea kwenye mazao yako au kwenye mahindi yako, lazima shina litakuwa vizuri. Na baada ya mbolea ya tatu kabisa ambayo ni ya mwisho kwenye mhindi, lazima tuweke mbolea ya kani ambayo itakwenda kufanya vizuri kwenye mahindi haya ambayo tayari yameshakwisha kubebwa, yatapata chakula halisi. Kwa watu wengi sana tumekuwa tukishinda namna utumiaji wa mbolea ambao tunautumia vibaya. Leo haya ni mahindi, unashangaa mtu anaanza na urea kwenye mahindi, tayari unakuwa umeoverdose, umetoa chakula cha mchana kwenye mmea wako. Kwa hiyo mbolea hizi ukizitumia vizuri kabisa kwa wakati mzuri kabisa, utapata manufaa mazuri. Ni wakati gani ambapo unahitaji kutumia mbolea? Ni wakati gani urea utaweka? Ni wakati gani kani utaweka? Ni wakati gani dapu utaweka? Mbolea ya dapu ni mbolea ya kupandia. Ni pale tu mmea wako unapokuwa na majani mawili unaruhusiwa kuweka mbolea ya dapu, maana ni mbolea ya kupandia. Baada ya majani yako kuwa manane, kuanzia matatu hadi manane, tunaruhusiwa kuweka mbolea ya urea. Ni kwa ajili ya kutengeneza shina. Shina linapokuwa liko vizuri tayari linaturuhusu kwenda kuzaa vizuri kule mbele, kwenda kuzaa watoto wazuri, watoto wakubwa wenye kiwango halisi. Ni wakati gani pia ambao tunaweza kuweka mbolea yetu ya kani? Ni pale tu mahindi yako yanapokwenda kuchanua. Kabla hajachanua vizuri, weka mbolea ya kani. Ukishika mbolea ya kani, mmea wako utazaa vizuri, utafanya kazi vizuri sana. Kwa wito wangu kwa vijana, wito wangu kwa watu wote, niombeni sana tulime kilimo kwa tija, tulime kilimo kwa ajili ya faida zetu na maendeleo yetu ya baadaye. Maana naamini kilimo ni uti wa mgongo wa taifa letu. Tukiona kilimo ni adhabu, hatuwezi kufanya kazi vizuri. Ukikosea tu namna ya kufata kanuni bora za ulimaji, tutasema kilimo ni adhabu. Lakini ukifata kanuni sahihi za kulima, kanuni sahihi za ulimaji, lazima tutapata manufaa mazuri. Ona shamba hili lilivyokaa vizuri kabisa. Na hapa hii haikuwa ni adhabu, ilikuwa ni kitu ambacho ni kizuri ambacho kimefanyika vizuri. Kwa hiyo niwaombeni sana, karibuni sana kwenye kilimo, tufanye kazi vizuri. Ninaamini kwamba mtakuwa mmeshakwisha kunielewa kwamba ni wakati gani, ni mbolea gani na muda gani mbolea inahitaji itumike kwenye mimea yetu. Kwa hiyo niwaombeni sana, kuweni makini wakulima wakati wa mbolea, wakati aina kwamba ili shina litumie mbolea gani, huyu mtoto mbolea gani. Kwa hiyo ukishaelewa pale, ninaamini kabisa vizuri hautakwenda kufanya vibaya kwenye kulima. Kwa hiyo niwaombeni sana, wito wangu, tuweni makini kwa wakati wa kulima. Hili ndio shamba letu lilivyo kabisa, lilivyokaa. Unaona kwamba tayari shina ndo hili, shina liko vizuri, lakini haliwezi kuwa tu shina vizuri kama mizizi iko vibaya. Mizizi hapa iko vizuri, mizizi mingi, ina uwezo mkubwa wa kufanya. Kwa hiyo ukiona shina lake liko hivi, lazima litazaa vizuri. Hii mbegu unaona ilivyozaa vizuri kabisa. Kwa hiyo ni kwamba ni wakati gani nimeweka mbolea, ni wakati gani nimefuata kanuni za kulima. Kwa watu unakuta ka shina ni kadogo, wanatarajia wapate kitu kikubwa kwenye mmea, haiwezekani. Kwa shina lako likuwa ni kubwa, linafanya vizuri, lazima utapata manufaa kama haya. Kwa hiyo niombeni sana, tujikite kwenye kilimo cha tija. Kilimo kina faida. Kilimo ni uti wa mgongo wa taifa kama nilivyokwisha kusema. Kilimo kinasaidia sana. Kwa hiyo karibuni sana kusubscribe kwenye akaunti yangu ili video nyingi zinapokuja kuingia upate faida. Pia nikukaribishe siku ya kesho nitakuwa katika habari ya nyanya. Nyanya ziko vizuri, zinafanya kazi ziko. Niwaombeni sana kunisupport. Kilimo ni uti wa mgongo wa taifa.